E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo mwanamama Eudoxie. Huyu ni mke wa LUDACRIS, msanii kutokea huko Marekani, na hapa bwana ameweza kuingia katika midomo ya Watanzania, na hapa naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli wakijaribu kuzungumzia hili swala. Ni kwamba mke wa LUDACRIS ameweza kuonekana anasikiliza ngoma ya kwake Diamond Platnumz, japo ameshirikishwa, inaitwa SUPERSTAR, ameshirikishwa na marehemu Costa Titch, ngoma fulani hivi ambayo ilienda sana, lakini Watanzania wanasema kwenye vichwa vyao vya habari wanasema mke wa LUDACRIS ambaye ni Eudoxie ana enjoy wimbo kwake Diamond Platnumz SUPERSTAR akiwa nyumbani kwake nchini Marekani. Imekuwa ni gumzo by the way, kwa sababu tunafahamu hawa wasanii wakubwa wa huko mambele wanapoonekana kwamba wanasikiliza ngoma ya kutokea huku Afrika, basi kidogo inakuaga ni nini tunasema ni pongezi sana kwa yule msanii kuonekana ni anajulikana, ameshavuka boda, nyimbo zake zinaenda, nyimbo zake zinapokelewa, zinafika mbali zaidi, unajua zile. So yeah, kuna kijivideo hapa kidogo kimeweza kupostiwa akiwa ni enjoy huo wimbo, na hapa tu huyu akaja akasema mke wa LUDACRIS Eudoxie akienjoy wimbo kwake Diamond Platnumz SUPERSTAR nyumbani kwake nchini Marekani. Akaja akasema wimbo ni wa Costa Titch featuring Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwa hiyo natakaje, sisi tumeshaelewa. Huyu mwingine pia akaja akasema huu wimbo ni wa Costa Titch, anasema au ni wa Simba. Huyu akaja akasema ni wa Costa, kwa sababu kwamba ameanza kijiwe nongwa. Huyu akaja akasema tulia dogo, cha msingi ngome imefika mbele. Kwa sababu kwamba sasa hapo umeongea nini? Unajua maana ya miliki kweli, wote ni wanamiliki huo wimbo. Kwa sababu kwamba kuna tofauti kati ya Costa Titch featuring Diamond Platnumz na Costa Titch x Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba bro, hebu tuongee fact, acha kutukana. Anasema sijui ushamba mara mapepe, tuongee fact. Nakupa fact nyingine, msanii wa WCB akitoa wimbo sio mali yake, ni mali ya WCB. Akitoa wimbo inabidi alipe pesa ili zile nyimbo ziwe chini yake. Maana yake amenunua hati miliki ya zile nyimbo. Konde amefanya hivyo, hata Rayvanny akafanya hivyo. Maana yangu makubaliano yapo ya aina nyingi. Ma DJ wengi wa South Africa wanaishia kuhonga biti, wengine wanaimba na nyimbo ni ya kwake. Oh, okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndo leo najua kumbe huu wimbo ni wa SUPERSTAR ni wa Diamond Platnumz. Mwenzenu nilijua ni wa yule marehemu. Akaja akasema kwamba nyimbo ni ya marehemu bwana na sio wa Diamond Platnumz. Diamond kashirikishwa tu. Sema wabongo ndo hivyo, wanajipa mamlaka. Kwa sababu kwamba yo huu wimbo ni wa Costa. Ni hivi, how long verse ya Diamond Platnumz imechukua? Anasema kwanza kwamba imechukua kwanza and how long ya verse ya Costa Titch imechukua na ipo kwenye YouTube ya nani na imeenda kwa jina la nani? Okay. Haya bwana. Huyu akaja akasema sema hii ngoma ilikuwa kwenye muziki mkubwa. Unaweza kucheza uchi ujue. Yo. Kwamba sema hili goma likiwa kwenye muziki mkubwa unaweza kucheza uchi ujue. Sawa. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz akiona hii tumekwisha. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba wimbo ni wa Costa lakini japo hongera kwake pia Diamond Platnumz maana yumo. Kwa sababu kwamba nasubiri comment za wabongo, utasikia huyo LUDACRIS mkewe ni kama mke wa Chidi Benz tu. Pia akaja akasema kwamba he jamani, kisa kwenye wimbo kisa mwenye wimbo kafa ndo leo unaitwa ni wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba kwani unatakaje labda Simba to the world. Yakaja akasema huyu huwa anaposti sana Bongo Flava, huyo mdada sijui ni mkabila gani. Nina wasiwasi sio Marekani huyu.
Huyu akaja akasema huyo ni Mgabon. Huyu akaja akasema kumbe mtu akishirikishwa ndio wimbo unakuwa wake jamani. Huyu akaja akasema wimbo ni wa Costa Titch, rest in peace. Huyu akaja akasema wimbo wa Diamond Platnumz, hebu acheni ujinga jamani. Kwa sababu kwamba kwani cha ajabu ni kipi hapo? Mtu kaplay ngoma anayoipenda. So far Diamond Platnumz sio underground kiasi kwamba akiona hii atavimba. Unaona bwana. So ya kwamba Diamond Platnumz sio underground kihivo, kwamba bwana akiona hiyo ngoma ataanza kuvimba. Akaja akasema kwamba msimtagi jamani, maana tutakoma. Kwa sababu kwamba nilijua mamtoni wanawahi kubadilisha Pampers, kumbe ni mpaka ijai ipasuke. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kumbe matajiri pia kubadilisha Pampers ni ukwere. Huyu akaja akasema dou imekaa balaa hiyo Pampers. Okay sawa, anza kumchamba mtoto. Kwa sababu kwamba komenti nyingi ni za timu Harmonize na timu Kiba, wote wanapinga. Basi tufanye nyimbo ni ya kati, kwamba nyimbo ni ya Kiba kamshirikisha Harmonize. Sasa kwamba wimbo ni wa Costa Titch jamani, lakini kwa sababu kwamba haya ulikuwa wataka tumwambieje? Alimkula. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo umesikiliza kwa sababu ya Marekani tu, sio kwa sababu ya Mwambino. Akaja akasema maana halisi ya msanii mkubwa ndo hii. Kwa sababu kwamba wimbo wa marehemu jamani sio wa Simba Mtandale. Kwa sababu kwamba siku hizi mbona kawaida tu, dunia imekuwa ni ndogo sana, mpaka Migos wanamsikiliza mzee wa Bwaxi. Mwingine pia akaja akasema wa Nigeria tu, wakiona watacheka. Mwingine pia akaja akasema LUDACRIS ndo nani jamani? Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz nomination. Kwa sababu kwamba ni wimbo wa Diamond kwani huu? Akaja akasema Pampers mbona jamani imejaa hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwani wewe uliyeposti ni wa kike au dume? Haya bwana, weka comment yako hapo chini na pita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.